Na hebu sasa tuangalie mseto wa kaunti ambao tumeletewa kwake na Noel Munguti.
Maafisa wa NEMA wametoa onyo kali kwa wamiliki wa viwanda kuhakikisha kuwa wamefuata sheria inayonuia kutunza mazingira. Hii ni baada ya kufunga viwanda vya Nairobi Tanneries, Horizon Skin and Hides, Mass Tanneries Limited, Africa Apparels for Textile na Amin Tanners. Kwa mujibu wa NEMA, viwanda hivyo vitafungwa hadi vionyeshe nia ya kudhibiti uchafu unaotoka viwandani humo. Kwingineko, vifo vya watoto katika kaunti ya Marsabit vilivyokuwa vikisababishwa na ukosefu wa vifaa vya kuwashughulikia huenda vikapungua baada ya gavana wa kaunti hiyo Mohamud Ali kuzindua mitambo ya takriban shilingi milioni 150 ya kukabiliana na matatizo hayo. Na kituo cha redio cha Ramogi kinachomilikiwa na Royal Media Services kimeandaa sherehe ya kwanza kuadhimisha mila na desturi za jamii ya Waluo katika eneo la Seka Beach, Kendu Bay, kaunti ya Homa Bay. Hatimaye, Clemens Mliwa kutoka mtaa wa Nyali, kaunti ya Mombasa, ndiye mshindi wa hivi punde katika shindano la Jipange na Viusasa. Clemens amejishindia shilingi 100,000 ambazo amekiri ataanzisha biashara. Noel Munguti, Runinga ya Citizen.